Tegemezi kwa familia inauma.
Shikamoo mama. Marahaba, hujambo? Sijambo. Ah, bwana wewe. Muda huu tu kiguna njia shuleni. Muda huu tena rudi hapa. Haya, umepanganya kitu gani huko?
Mama, najisikia vibaya. Nimeomba ruksa kwa mwalimu. Nahisi itakuwa malaria.
Kwa hiyo mwanangu ushakuwa dokta tayari. Eh? Mgonjwa wewe, dokta wewe. Haya. Huna lolote. Mimi nakujua. Hupendi shule, unapenda mpira tu, lakini mwanangu, maisha bila shule au mpira sio lolote. Uwe na elimu ndio mpira. Haya, nishakuzoea. Nenda ndani kapumzike, afu baadaye nitakupeleka hospitali.
Sawa mama. Chai si kiazi.
Haya, nenda kanywe na vitafunio vyangu, afu uende ukamchukulie na mimi. Maana leo hesabu yako haipo kabisa.
Mama.
Mwangalie.
Dada, vipi?
Poa, vipi mdogo wangu?
Umeshindaje?
Sawa, vipi?
Vipi mjomba anaendelea?
Unajisumbua tu bure kuuliza huko mjomba wako. Tayari kasema huko sina wenzio wamemfuata wameenda naye si shuleni huko.
Enda nena shule. Nimejichanganya kununua matunda, najua nampelekea mgonjwa wangu nyumbani. Haya shida mtampaga na utakula naye mwenyewe.
Mjomba wako unajua tena akili zake. Yeye na mpira kama chizi wa mpira.
Hmm?
Ah.
Vipi hapo? Dada, si umeenda naye hospitali lakini?
Eh, nimeenda naye.
Wamesema nini shida?
Basi kuna mambo mengi, ana malaria ya tumbili.
Ana michezo mingi sana dada. Aliko ndani.
Ah, oh, inauma, maumivu tu. Umeondoka bado mtoto, hujatimiza ndoto, maumivu tu. Oh, ah, inauma. Ona mama mzazi analia, wewe ndo mtoto anategemea, tegemezi kwa familia, inauma. Basi bora ungesubiria, umri nao ungesogea, mama yako ungemlea, mbona mapema, mbona mapema, mbona mapema umeondoka, mbona mapema.
Inauma, inaumiza, inauma, umeondoka mapema. Umeondoka bado mtoto, hujatimiza ndoto, maumivu tu. Oh. Umeondoka bado mtoto, hujatimiza ndoto, maumivu tu. Ah, oh, inauma.
We ni nani?
Mimi ndiye niliyekusaidia na nimefanya hivi ili kulipiza kisasi kwa Mpenda. Mpenda ana nguvu kubwa sana, hivyo basi nahitaji ushirikiano wako tukamwangamize.
Nilienda kwa Madamu Elvida kule, sikumkuta. Na kila nikijaribu kupiga simu yake haipokelewi. Sasa sijajua kuna shida yoyote.
Hakuna shida yoyote. Aya, ilikuwaje mpaka ukaenda huko kwa madam moja kwa moja bila kupitia kwangu, wakati taarifa zenu zote zinafika kwangu ndo zinamfikia yeye? Shida nini?
Inatakiwa usiishi kwa kukariri. Tena katika kukariri kwako usiishi kwa kunikariri mimi kwa kuwa unanicontrol. Kwani kwenda kwa madam na kumsalimia kuna shida yoyote?
Umekuwa sasa, naona umekubua. Ipo hivi, Madamu Elvida amesafiri, amekwenda Marekani, kuna biashara zake amekwenda kuzisimamia huko. Kwa hiyo kwa kipindi kama cha miaka 2 au mpaka 3 hatutakuwa naye hapa.
Amesafiri.
Ametoroka
Amesafiri lini?
toka hiyo siku ambayo hujamuona mpaka leo.
Nakumbuka madam huwa ana tabia ya kuwa kila anaposafiri basi taarifa huwa anatupa wote. Imekuwaje sasa hivi?
Kwanza unatakiwa ujue kwamba mimi nimefika kabla yako, alafu mimi ndo kiongozi.
Akwambia wewe kama nani? Kwa hiyo kaniambia mimi ambaye ninahusika mkubwa kwake. Amesafiri. Kama hutaki basi. Utakapa alafu kingine kuanzia sasa utanisikiliza mimi nitakachokisema. Uwezi utachanganya mbaliga zako.
Wow. Sawa. Alafu kuna siku kuna mahali nimeona mmoja wenu akiwa amebeba jembe. Mnaweza kuniambia mlikuwa mnatoka wapi?
Siku tunatoka kulima.
Oh, sorry madam. Kulima. Naona mjini sasa hivi kumekuwa na mashamba ya kulima.
Ah, mengi sana ni wewe tu.
Basi kazi nzuri. Tuko pamoja.
Maumivu tu.
Dada mambo. Hi. Haki ya Mungu dada wewe unapoa ka tonge la ugali. Dada wewe ni umependeza kwa ufupi. Wewe ni mrembo. Yaani wewe you looking the accountability to the problem data to system data. Me and you mimi nimekulavu. Si unajua? Ah, jamani. Dada mrembo. Hapa mimi naongea na bubu hapa. Na hapa sio bure. Hai, unaniona? Mawe kaganda. Gande. Halo. Jamani mie. He. Mpaka kibubu hajui. Jamani mie. Sio kweli. Ha. Sema kayayu kayayu ama kaondokaje huyu dada? Jamani kukutongoza tongoza huku unaweza kutongoza jishetani huko.
Weweje, nani kakwambia uje kwenye nyumba hii? Unakuja kwenye nyumba hii hata hujajistiri. Angalia ulivyovaa. Hii nyumba ni nyumba ya mizimu, hawaingii watu ambao hawajajistiri. Sawa? Na shepu yako hiyo, shepu ya jiti, una shepu ya moja, una hata nyashi. Bora ungekuwa na nyashi ningekuonea huruma, lakini ukija siku nyingine ujistiri. Sawa?
Kuna mtu namtafuta nimekuja kumuona.
Unamtafuta nani? Na wewe unastahili adhabu, ila nimekuonea huruma kwa kuwa na kuona una moyo wa ujasiri. Wewe shida yako ni pesa, ndio maana unaamua kuuza hata utu wako. Hivyo unavyovifanya sio kupenda kwako. Ila nimefurahi kitu kimoja, una moyo mgumu kama jiwe. Wewe umediriki hadi kuua. Ni mwanamke mjasiri, umeua mtu, umemwaisha mbinguni chapwa, halafu umemzika. Wewe ni komando binti mashuhuri. Nina kazi na wewe kimbaumbau, nitakuja tuonane, sawa sawa.
Sasa nyumbani kwangu utapajuaje?
Mimi nakujua kuliko wewe unavyojijua, nakijua mpaka kitovu chako kilipofukiwa.
Umenielewa kimbaumbau, mwiko wa pilau? Utakuwa tajiri mkubwa sana. Nitakutafuta muda mwingine. Mimi naondoka. Akati.
Ayo yelelele. Ayo yelelele.
We bwege, we unajifanya mtu wa kusaidia saidia watu eh? Unajifanya wewe mama huruma. Unajifanya unajua sana kusaidia watu. Kama unajua kusaidia watu, kwani usijisaidie wewe mwenyewe? Kwani usijisaidie wewe mwenyewe? Utafute hata choo ujisaidie. Acha shobo kusaidia watu. Yule kijana ulomsaidia ni mtu wetu. Sisi ndo tunamuendesha majini. Wewe unajifanya unatoa msaada, na sisi majini tukale wapi?
Amna. Mimi nimemwonea tu huruma nikaona bwana nimsaidie. Huruma yangu tu ndo inaniponza sasa hivi.
Chefu rasta kama kia pweza. Sasa nakwambiaje, nenda kamtimue yule mtu. Usipofanya hivyo kitakukuta kitu, kitakukuta kitu. Ushawahi kuota kishipa eh? Nakupa kishipa cha jelo uhangaike nacho, kitakukuta kitu. Haya, kamtimue.
Sawa, nimekuelewa.
Haya, kwenda kwenda kamtimue. Akatwi. Unaona raha mwenyewe, unajiona ushajipata. Wewe umeumaliza mwendo, umejipata. Mjumba kama huu, mjumba kama wote, unachati tu unahangaika. Ushajipata. Unachati tu unakula bata muda wote. Ukiamua unaingia kwenye friji, unachukua vinywaji baridi. Ukienda jikoni unakuta minyama tu, ni minyama tu unakula. Umeumaliza mwendo, umejipata. Na maskini akipata kuna vitu vinalia mbwata mbwata mbwata. Basi hapo vinalia mbwata mbwata. Sasa mimi ndo mganga Mwakatobe, nikitoa utajiri nimetoa utajiri. Nimekupa kafara ndogo tu, lakini sasa hivi nataka upande cheo, upande ngazi. Uwe kiongozi wa hela, sawa? Uwapite watu wengine wote. Nahitaji tufanye kafara, na kafara hiyo ni kafara ya damu.
Lakini mkuu, mbona mimi nimemtoa mdogo wangu akili, eh? Na mkaniambia nisivae vizuri, masharti yenu yote nimeyafuata. Sasa bado tu. Eh? Kwa nini mnanifanyia hivyo lakini?
We bwege nini? Wewe unafikiri mjumba kama huu na utajiri wote huo, yaani kwa ajili ya kutoa kafara ya ufahamu tu, kuchukua ufahamu wa mtu ndo unapata utajiri kama huu? Mimi nimekutunuku, nimekuona una ujasiri, ndio maana nimekupa utajiri, lakini inabidi sasa hivi upande cheo. Wewe inatakiwa utoe kafara ya damu, au unataka urudi tena kwenye hali yako ya umaskini? Unataka urudi kwenye kuhangaika?
Nimekubali.
Utateseka. Kama umekubali. Nahitaji damu. Mimi nakupa utajiri, lakini na mimi mwenyewe nina chakula changu. Nyama ya mtu kwangu mimi ni biriani na juisi yangu ni damu. Sawa? Majini yangu yanataka damu ili wewe uendelee kuishi kwa utajiri. Sawa? Fanya hivyo. Mimi naondoka.
Umeondoka bado mtoto, hujatimiza ndoto, maumivu tu. Oh, eh, ah, inauma. Ona mama mzazi analia, wewe ndo mtoto anayetegemea, tegemezi kwa familia, inauma.